Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Hakuna shida. What I can tell you, William Ruto, let me give you free advice. You are radicalizing the Kikuyu nation. And that is exactly the mistake mkoloni alifanya. Vile alipiga hii watu ya jamii hii, ndio walimkataa zaidi. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Na yule anakushauri amekupoteza. Ati wewe ukifikiria ati hii jamii utaihangaisha, utaipiga, ati ndio ikukubali, ni wakati wako unapoteza. Na mimi nikwambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuhangaisha watu ya jamii yangu. Why? These people voted for you. You have turned against them. Sasa Ruto anakutuma na mihuni upige hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako. You cannot get the support of this community by force. Ukiuliza Ruto Narok atakwambia alijaribu kutumia kifua ati kulazimisha jamii ipigie mtu ya UDA kura, wakakataa. Na mimi nataka pia nishukuru watu ya Narok, hasa wa Maa, jamii ya Maa, walichunga Wakikuyu waende wapige kura. Kwa hivyo uhusiano umeanza wa kisiasa ndani ya DCP between the Maa nation and the mountain. This is just but the beginning. I want to thank the Maa community for protecting the Kikuyu community from harassment in Narok. Na pia nishukuru Wakikuyu wa huko kwa kuwa na ujasiri na kukataa kuuziwa uoga.